Awacha nyumba yake, awacha jamaa zake, azunguka usiku kwa mashakili ya watu na taabu ya watu, mpaka kapata yule mwanamke mwenye dhiki na watoto watatu akawajia na nyumba nzima kwa sababu hawana chakula. Huyu kisa chake ni kirefu. Sayyidina Umar akawa yeye kwenda katika kule Baitul Mali kwenda kubeba mizigo yeye mwenyewe, mpaka mtoto wa kazi Abdurrahman bin Auf wakasema huo, awaambia Sayyidina Umar, leo kusaidia kwamba wewe utachukua mazito yangu siku ya Kiyama, waweza kuchukua madhambi yangu siku ya Kiyama. Kila mtu hataki kutoa siku kama hayo, ikawa na kusaidia mwenyewe kusaidia, lakini katika hali ya kuchukua mazito watu wakishindwa. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaenda akawapikia kusema wale wanataka washiba, mpaka yule mwanamke akasema, wallahi wewe wastahili kuwa khalifa kuliko wewe Umar. Adui ndani ya Madina bwana hakuna Sayyidina Umar. Leo sisi watu wa Amerika ndani ya Madina mwanamke kama huyo hakutoka kwenda kwenye uharibifu bwana, kwa sababu watoto wake ajua bwana, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, namna anavyomuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu hawezi kuingia katika hali ya zina. Sayyidina Umar alipofariki khalifa alikuja kwanza, yuko wapi? Msikitini, yuko ndani ya msikiti. Vile namna katika hali waliokuwa wao wataka wake katika hali ya Uislamu. Alipokufa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alimuota usingizini, akaambia walipokuja wale malaika wawili, umejibu vipi wewe Sayyidina Umar? Angalia kauli ya Sayyidina Umar alipomjibu ndani ya usingizini, wazungumza wakiwemo wanazungumza ndani ya usingizini. Sayyidina Uthman amuuliza Sayyidina Umar, walipokuja wale malaika wawili katika kaburi, wewe umejibu vipi siku alipofariki Sayyidina Umar? Sayyidina Umar akaambia, mimi ndio nauliza wao man rabbuka, nani mola wenu? Wale wao wakiwa man rabbuka, Sayyidina Umar wanaangalia kutoka mbele zaidi akasema man rabbukuma. Nini msimamo wake alipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, na yeye akaweza kutamka mambo kama hayo, akaweza kuwa katika hali ya kwamba kuwatamka zaidi kuliko wale malaika, ile spidi alikuwa nayo na alikuwa yeye alikuwa katika hali ya kumtetea Uislamu na aunganishwe. Sayyidina Abubakar alikuwa na ndege pale, asema laitani kuntu sufraia, lakini mimi nisingekuwa kama ndege. Ndege hana hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wewe una hesabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio Sayyidina Umar akasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zisabuni nafsi zenu kabla hamjakwenda kuhesabiwa bwana. Na Sayyidina Umar akasema tena zipimeni amali zenu kabla kesho hamjakwenda kupimwa. Leo angalia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mchana, amali zilizofanya ni ngapi? Na pima maafya yako unafanya ni mangapi? Utaona maafya ni mengi. Umeangalia wanawake watu, tumefanya, tumezungumza uongo, tumezungumza kadhaa. Sasa wewe waweza kukabana sio mwenyewe kujipima maovu bana ni kando, mazuri bana nitengeze kwa siku moja. Hakuna mtu hata mmoja kazi yake mkijione mpaka maisha yake ilikuwa vipi jioni nzima. Sayyidina Umar bana alikuwa yeye siku zote bana halali, kazi yake ni kuhesabu vitu, umefanya kitu gani, umefanya kitu gani, umefanya kitu gani. Katika wiki nzima bana alikuwa na diwani nzima yeye, kazi yake ni kuandika mambo yake yote, na alikuwa kamili kulipitia mambo yake. Akiona kupiga mambo kwa maovu bana aliweka mkono, kazi yake kutandika. Siku alipofariki Sayyidina Ali alikuwa alama hapa za migongo ambapo za kutandikwa, wameona alama na hapo aliona mtu yeye mwenyewe kwa kujitandika kujitia adabu kabla mambo alikuwa kutiwa huko. Kwa nini sisi Muislamu? Sayyidina Umar, angalia Sayyidina Uthman radhiallahu anhu namna alivyojitolea mpaka siku ambapo zile za chaka zilikuwa zinaingia njaa katika Madina, mpaka watu watafuta riziki. Leo sukari atakutwa watu wanao wametia mfukoni. Nini ongoja mengine labda itakatandikwa wakao ili mambo yao machawe yazidi kwenda juu. Huo ndio wakati ambao kama mtu wewe Muislamu atakaowasaidia Uislamu usie si kutoa uzie hiyo, lakini wewe utoe, si kukaa katika maandiko au katika mahala kwa njia kwamba wewe kuanzia kwa kesho unaweza kufanya ukafanikiwa. Ni haramu, ni haramu ndio Kiislamu kufanya kitendo kama hicho, umekataa kwa Kiislamu. Bali serikali ya kuona kushika ikikutia adabu, Kiislamu wenyewe ni haramu ya kataza mambo kama haya, kwa wewe utachukua kitu kwa sababu kwamba ungojea watu wataridhiki katika hali. Kuna watoto bwana, kuna riziki, wewe maisha yako ni mazuri kwa sababu kile kitu unachotaka, lakini kuna vijana wadogo wadogo katika hali kama hizo. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, angalia alipokuwa, ilikuja njaa, watu Madina wakawa wao wakiona mtu alikuwa Una kijana unauza katika hali ambayo imefika kama hiyo, iliendea mambo kama hayo mpaka mwisho wakasikia watu kwa kuna ngamia 1000 zaja zote Sayyidina Uthman, wakatoka matajiri watu walikuwa wenye kujiweza, wakaenda kwa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, wakamwambia ya Sayyidina Uthman, sisi tumekuuzie sisi mali yako wewe, kila moja sisi ikiwa utashiriki sisi kwa shilingi 10. Walianza mbili, ikiwa wewe una shilingi moja sisi kwa shilingi 2, yaani 100 sisi kwa shilingi 200, ili na wao kwa 300, waliokuja na walio chini. Sayyidina Uthman akaambia yuko ambaye amenipa zaidi. Ukasaajabu Madina kuna matajiri zaidi sisi. Kaambia yuko. Wakaambia haya tuongeze, kafika ya tatu mpaka ya nne ya tano, jamaa wana hasara. Watu wengine maskini hawezi kununua katika bei kama sukari, mathalan zaidi kwa shilingi 10 kwa mfano. Hiyo ikauzwa shilingi 400, haingii kingine, hakuna mtu watu wanakutakuti basi. Hadi ifika kama mpaka mwisho akaona bwana hakuna matajiri ni nani, akaambia yuko. Yupi? Wakaambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghaniyu anil alamin. Huyu Mwenyezi Mungu tajiri bwana mkwasi juu ya viumbe wote. Mimi nimetoa yote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammad. Sitaki ndururu yenu zote ilipokuja niwagawanyia Waislamu wote mtu mzima wa Madina. Jua wakenda sana kisima. Kisima hiyo kiwatetea Waislamu waliokuwa tajirika katika maisha yake Sayyidina Uthman. Mali yake utajiri wake akautumia ndio Uislamu. Alikuwa hapo. Angalia kifo chake kilitoka wapi? Alipopanda katika Jabal Uhud, alipokuwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Jabal Uhud ilikuja ikatetemeka ni Jabal Uhud mpaka ikatingika kwa wote kusimama sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Uhud, tupu juu ya maporomoko sawa, tuzuie, fa inna fawqaka nabiyya wa siddiqan wa shahidain, hakika uko wewe mbele yako Siddiqa na Sayyidina Abu Bakar, juu yako wewe yuko nabii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume azungumza na jabali, hazungumzi na mtu mwenye fikra zake, azungumza na jabali. Fa inna fawqaka nabiyya, hakika yuko juu yako wewe ni mtume wa siddiqa na Sayyidina Abu Bakar wa shahidain, na mashahidi wawili Sayyidina Umar na Sayyidina Umar walikuwa hapo, mashahidi wawili hawa. Mtume aliwacha watu watakufa kwa sababu ya upanga. Sayyidina Uthman bwana alikuja kufa yeye katika hali ya kuwa ndani ya nyumbani kwake, watu wamzuilia ili asitoke nje, akitoka hata watamuua. Ikafika hadi mpaka akazuiliwa mpaka katika asina hata maji. Sayyidina Uthman ambaye mimi ndo nimuua, tumechelewa mzizi. Wakamzuilia katika hali kama hiyo ndani bwana. Sayyidina Ali akawachukua watoto wake Sayyidina Hasan na Sayyidina Hussein katika mlangoni ili muhifadhi Sayyidina Uthman. Plani za Mayahudi walipanga mpango kama huo ili Sayyidina Uthman auliwe. Waislamu walivamiwa kwa kiakili na wao wakaingia kampuni kama hiyo, wakawa na habari ya kuja mwisho kama ni Myahudi alikuwa akili. Hivi ndivyo Waislamu wanavyocheza akili. Kutokea moja akaja akaharibu mambo yao wote, leo tunasimama tunasimama tunasimama, wakishtuka mwisho kabisa wamekuwa hali mtulele kwa tatizo. Kumbe mtu mmoja alikuwa anaweza kuchafua mambo. Wakija kishuka chini wamekwisha, wameshauana. Hali ya kika katika mganga wao bado hajatambua. Tena tutakupa vipi tutapata vipi husnul khatima. Sayyidina Uthman wakati kama huo alikuwa yeye amefunga kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wataka kesho tutafuturu pamoja mimi na wewe. Mtume akafariki, hapo Mtume amesema tutakufuturu pamoja. Yule bwana akaja mmoja Myahudi kwa lengo lake kwa vile ataka kumuua Sayyidina Uthman, akazunguka kwa nyuma kwa mapanga akaingia mpaka ndani akamshika Sayyidina Uthman akamuua. Kenda akamuua Sayyidina Uthman. Kuna saumu ili hali mwenye kufunga bwana Mtume anasema mwenye kufunga kwa yeye amali zake zote anazofanya, angalia kwa ana ajribi, kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuzilipa. Asomu lima ana ajribi, Mwenyezi Mungu mwenye sema saumu ni yangu na mimi ndio mwenye kuilipa. Na ile hali mtu kwa yeye amefunga na ushika msahafu kusoma, akaja akauliwa ilhali kwenye saumu, na vile vile asoma Qur'ani, ushahidi wa mawili kama hayo kwenye saumu, na ilhali yeye husoma Qur'ani, damu ikaruka moja kwa moja mpaka ka aya pale pale inasema fasayakfika Allahu wa samiul alim.
Kwa nini asije? Kwa sababu ya msimamo wake. Angalia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, namna alivyokuwa na msimamo. Sayyidina Ali alikwenda kapigana mtu anakafiri, kupigana naye kama kafiri anayekuwa chini amalizwa, makafiri wote wakaona mtu wao amalizwa, Waislamu wakajua Sayyidina Ali sasa amalize mtu. Kafiri mmoja akamtemea mate Sayyidina Ali, ajua kafiri mimi namalizwa, kwa hivyo wacha nimuti zaidi kama huo, akamtemea mate. Alipomtemea mate Sayyidina Ali pale kabisa tena huo nishika kuondoka mpaka kafiri akastaajabu, kafiri akastaajabu, mtu maliza kuondoka tena nimemuti yeye, sio ushangaa. Alipouliza sababu yake, akaambia Sayyidina Ali, akaambia mimi ulipokuwa mimi napigana wewe, napigana wewe kwa sababu kafiri, kisha ni mtu ambaye unapigana wewe na mapepo bwana, napigana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulipotia mate kikaingia kitu ndani ya roho yangu mimi, nikataka nisikuue wewe, nisikuue kwa sababu ya nafsi yangu, nikuue kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza, alisilimu akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kweli Waislamu wako leo, angalia Waislamu walikuwa wao kwa wao kubwa wanapoingia wao kwa wao wapendani, sisi kwa sisi, ule Muislamu ule mnafiki, yule bwana Muislamu, wewe una kazi yako ni bwana yangu, huyu Muislamu huyu mnafiki. Tumefika hadi kama hiyo ya kuwa wewe Muislamu, wewe bwana huna hakika siku ya kutoka kwenye roho. Kwa hiyo vijana katika Uislamu na wewe katika hali zako na wako ufike katika fungu la Uislamu, ndio na wewe utaupata katika Uislamu. Lakini usipende na watu kwamba au bwana ule bwana ni kafiri, ule bwana ni Muislamu, na ile hali ni mtu kwamba yeye hapo salati, ni mtu kwamba yeye hatoki msikitini, ni mtu kwamba yeye haiko kama jina lako anafanya nini? Kwa hiyo Uislamu haufundishi hivyo. Muhammadu Rasulullah, Mtume Muhammad ni mtume nani? Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja nani? Na mtume na Mwenyezi Mungu, ashidau ala kufari, huo mambo yako yote unayofanya na nguvu zako zote pale ni wakafiri, ashidau ala kufari, lakini wao wao ruhamau bainahum, ruhamau bainahum, wao kwa wao wasikitiana, wao kwa wao wasikitiana, tarahum rukaan sujada yabtaguna min fadlillahi. Tunataka fadhila za nani? Ndugu zangu Waislamu, tunataka fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataki fadhila za mtu au kumwambia mtu mimi nafanya kwa ajili yako. Tunataka fadhila za Mwenyezi Mungu. Tarahum rukaan, utaona watu wanarukuu, hakuna wale ambao wanarukuu na wale hawakurukuu. Mimi nitarukuu leo. Rukaan sujadan, wote yabtaguna fadla min Allah. Fikiri za nini sisi Waislamu? Sababu ya nini sisi Waislamu hatuna bunga, hatufikiriani? Kwa hivyo lazima Muislamu uwe msimamo ndio utaipata husnul khatima. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ndio tunapoomba sisi Waislamu. Bila hivyo, maana wewe utakapokuwa wewe wewe Muislamu ndio mwenye budget mwenye kukipa kwamba wewe kwa wewe una kitu kwamba muhuri wa Uislamu, kumbe upata bwana, fanya jihadi wewe kwamba wewe upate kwamba wewe hali ya mwisho. Hivyo ndio utaupata. Ndio walipokuwa mitume wote katika hali kama hiyo. Angalia Sufyan Thauri alikuwa katika hali gani? Sufyan Thauri radhiallahu anhu alipokuwa amefika katika hali ya kwamba yeye kwamba ya mauti bwana, alikuwa yeye akiruka ruka Yesu takwa msikitini hatoki, maadili hajazaliwa kwa yeye msikiti. Watu mji mzima walikuwa wakimwamini huyu mtu moja kwa moja kukuruka kwa peponi, watu imani zao wenyewe. Hakuna mtu mmoja kukuruhuni walio mtu moja kwa moja mpaka peponi kwa ile imani yake na dini yake, atakuwa na msimamo. Angalia wakati wake amekuwa makubwa alikuwa vipi, apigana huku na machozi akawa mauti yamkaribia wale jirani zake kama alaika birrajai, alaika birrajai fa inna amra Allah a'zamu min dhunubi. Huwa na matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya saumu. Alaika birrajai, wana matarajio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa na msimamo wa Mwenyezi Mungu, hata msamaha wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko madhambi yako. Sufyan Thauri aliwajibu ala tauhidi na mkubali. Leo utakuwa mimi nako katika hali ya la ilaha illa singejali, lakini madhambi yangu ni mengi ndio naondoka. Angalia katika hali kullu ibn adam khata'u, kila mwanadamu ni mkosa. Lazima wewe una msimamo katika hali kama hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Usijitakii moja kwa moja ni suluhu, usijitakii moja kwa moja ni suluhu. Angalia Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya, hawa walikutana katika siku moja. Hawa ni Bukhari walikuwa kinywa Sayyidina Isa alikuwa akimtembelea Nabii Allah Yahya, na siku nyingine Nabii Allah Yahya akaenda kumtembelea Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa alikuwa mtu wa bashasha, furaha, akienda kumtembelea Nabii Allah Yahya alikuwa anafurahika, yeye ana furaha. Nabii Allah Yahya akienda kumtembelea Nabii Isa ni mtu ambaye sura zake zimekasirika, ni mtu ambaye sura na jambo limempata. Mpaka siku moja Nabii Allah Isa akamwambia Nabii Allah Yahya, talqani abisan kaannaka aibun rahmatillahi, watakutana mimi ikawa wewe umekuja uso wako kama wewe ukatamaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Nabii Allah Yahya ni akaambiwa anta talqani dhahikan kaannaka amin min adhabi llahi. Mitume walikutana hivyo, si mimi na wewe, walikutana mitume. Talqani dhahikan, watakutana mimi hali wewe una furaha wacheka, kaannaka amin min adhabi llahi, kama wewe ushapata picha ya kuokoka na kuona adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sallu ala Muhammad. Lazima wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tufe sisi katika hali ya Uislamu, tujaribu Waislamu wa pamoja, tujaribu katika hali ya kwamba kitu kimoja, tujaribu lugha zetu tuziondoshe ndani ya hapo watu. Hawakutani Waislamu wawili ndani ya pepo moja ikiwa wao wanaumba wao wao, ule mmoja ule vibaya, ule mtu yule yule ataka kile kile kitu chake na kutaka yeye. Haiwezekani bwana, haiwezekani kabisa mambo kama hayo. Lazima Waislamu wawe na msimamo mmoja. Angalia Sayyidina Uthman alipokwenda kumtembelea huyu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud wakati mauti karibu atafariki, mauti yamefikiria karibu, mgonjwa shadidi tena na mambo yamemtaka kwa kweli. Sayyidina Uthman akaenda akamtembelea. Alipokwenda kumtembelea akamwambia, aisha washtaka nini? Pengine mgonjwa ubavu wako kitu gani? Washtaka nini? Abdullah bin Mas'ud akamwambia, ashtaki kasratu dhunubi, nashtakia mimi madhambi yangu mengi. Ni mtu mubashirina bil janna, hawa wabashiriwa pepo Mwenyezi Mungu ashawabashiria pepo kwa wao. Mtume amesema wewe moja kwa moja kwa peponi. Sikio lake litobolewa ili kwa sababu kusoma Qur'an. Sikio lake litobolewa kwa sababu kusoma Qur'an. Ushahidi kwa utaingiaje motoni? Maana sikio limetobolewa kwa sababu Mwenyezi Mungu. Wala kidogo katika hapo kucha wako umetoka kwa sababu Mwenyezi Mungu. Hata nguo yako haijararuka kwa sababu Mwenyezi Mungu. Huyu sikio lake limetobolewa. Limetobolewa moja kwa moja kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa katika wewe kuomba na hapo bila kusoma Qur'an mpaka kwamba akasoma katika hija zake. Huyu bwana asema ashtakika sababu dhunubi, na shtakia mimi madhambi yangu mengi. Sayyidina Uthman amuuliza, yeye fikiria pengine anataka maradhi yake, akamuuliza tena, wa ayu shay'in takhafu, basi wewe kwa nini? Akasema akhafu adhab rabbi, na tukiogopa mimi ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia tena Sayyidina Uthman, wa ayu shay'in tarju, watarajia nini? Sasa rahmat rabbi, na natarajia mimi rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itanisaidia mimi. Kwa hivyo lazima ndugu zangu Waislamu tusife isipokuwa katika hali ya kwamba sisi ni Waislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حق حمده، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله رسول عبده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه من بعده. اما بعد، اوصيكم عباد الله واياي بتقوى الله، فانها شعار المؤمنين بالصراط المستقيم ووصية الله فيكم اجمعين. واعلموا ان الله تعالى امركم امرا عظيما وبدا بنفسه تعظيما، وقال جل جلاله عليما: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فأجيبوا عباد الله إلى ما دعاكم إليه وصلوا على من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد نبي الرحمة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع الأمة، وارفع عن أول من استحق الخلافة من بعد بالتحقيق إمام البركة سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أسد بن أبي طالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن والديه السيدين الكريمين أبي محمد الحسن وابن عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعلى بقية العشرة الكرام البررة، وعلى أصحاب أهل البيت أجمعين، وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم اهزم جيوش المسلمين واقض الدين على المظلومين يا رب العالمين. عباد الله.